Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio chaneli pekee inakuletea habari za kweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari ambazo zimeingia. Ukibonyeza button hilo la notification utaweza kupata notification. Ukibonyeza button hilo la alama la kengele utaweza kupata notification ya kukuambia ya kwamba kuna habari hapo. Itakuwa ni kwenye kifaa unachokitumia, simu ya mkononi, laptop yako, AirPod na smart TV unayoitumia, utaona notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya. Bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 22 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja tutazianzia hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa, sana sana Nord Kivu na Sud Kivu. Chanzo cha usalama mdogo huo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 na Twirwaneho, ambapo wako chini ya umbrella ya AFC inayoongozwa na Corneille Nangaa aliyekuwa mkuu wa tume la uchaguzi humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo CENI, baadaye na kuanzisha chama chake cha kisiasa huku nchini Kenya, na baadaye akajiunga na kundi hili, wakatangaza ya kwamba wako na jeshi la Twirwaneho pamoja na jeshi la M23. Hao ndio wanaendelesha vita kati ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lengo la Corneille Nangaa alisema ya kwamba ni kupindua serikali ya Bwana Felix Tshisekedi Antoine na kuweka serikali mpya ambaye anasema ni serikali itakayokomboa raia wa Wakongomani. Ikumbukwe ya kwamba serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo huwa inashitumu chama cha AFC M23 na Twirwaneho kuungwa mkono na nchi ya Rwanda ama serikali na jeshi la RDF ndio wanawaunga mkono. Upande mwingine wanashitumu pia nchi ya Uganda nayo kuunga M23 mkono, kuwasaidia kivifaa na mambo mengine kadhaa ya kivita. Hata Umoja wa Mataifa wenyewe washitumu Rwanda na Uganda kuunga mkono waasi hawa wa M23 Twirwaneho na AFC kwa ujumla. Lakini ikumbukwe ya kwamba upande wa Rwanda wanakanusha madai hayo kabisa, wakiapa na kuruka na kusema ya kwamba hawana jeshi hata mmoja huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na hawaungi M23 na hawana haja yoyote ya kuunga mkono Wakongomani wenyewe, ambapo wanasisitiza ya kwamba kama ni mizozo inayo kati ya Wakongomani wenyewe kwa wenyewe waweze kuketi na kutatua mizozo yao, swala na shida zao wasiziwekelee nchi ya Rwanda. Uganda pia inakanusha madai haya. Na tukielekea huku Nord Kivu ambapo kumeripotiwa mapambano makali. Ilikuwa ni siku kadhaa baada ya Nord Kivu na Sud Kivu kukamatwa na kundi la M23. Hapa Nord Kivu, Masisi, Walikale, na Nyiragongo na maeneo mengine ya Bunagana ni kama kulikuwa kumetulia, lakini Masisi huku kulikuwa kunapatikana mashambulizi kati ya Wazalendo pamoja na jeshi la M23 na FARDC wakipigana, lakini mnamo juzi wiki ijana wameweza kushambuliwa kundi la M23 na ndege za aina ya Sukhoi, ambapo habari zinasema ya kwamba walishambuliwa viongozi wakiwa kwenye mkutano na kuweza kuripuliwa na kuwapoteza wanajeshi wengi mkiwemo viongozi. Mambo hayakuishia hapo. Jana tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la M23 na jeshi la serikali ama jeshi la taifa FARDC pamoja na jeshi la Wazalendo, ambapo pia jana serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC wameweza kutumia ndege za aina Sukhoi na drone CH4 kwa kuwashambulia kundi hili la M23 maeneo ya Masisi na Walikale. Ni mapambano makali zaidi ambapo yameweza kuripotiwa ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC imeweza kutumia ndege za drone na aina ya CH4 na ndege za aina ya Sukhoi 25 ambapo zimetumia kwa kubombarde eneo na defenses za kundi hii ya M23 huku Masisi na Walikale. Habari tunazo zinasema ya kwamba Mukwenge, maeneo ambayo yameweza kushambuliwa vikali ama eneo za kundi la M23 ambazo zimeweza kushambuliwa na ndege hii ya aina ya drone isiyokuwa na rubini ambayo inayojulikana kwa CH4 ama CH4 imeweza kubombarde maeneo ya Mukwenge, Bibwa, Bashi, huko huko ni kwenye grupema Bashir, Beti, Nyarushamba, Miba, huko kote ndipo ndege hizi za aina ya CH4 za serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zimeweza kushambulia kundi la M23 katika maeneo hayo. Kabla niendelee nikikupeleka kwenye uwanja wa mapambano tofauti huku Sud Kivu, pia kuna mengi yanayoendelea kuripotiwa, lakini kabla nifike huko, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi ama wewe ni mgeni umejiunga nasi lakini bado hujajisajili, hii ni nafasi yako nzuri ya kuweza kujisajili ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, njia ni hiyo moja, hakuna njia mbadala na hakuna mabadiliko yoyote, haina gharama. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Tukielekea huku Sud Kivu, katika tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira, Haut Plateau, jeshi la taifa FARDC, jeshi la Burundi pamoja na wazalendo wamezingira Minembwe. Wana lengo ya kukamata maeneo yote ambapo yanayodhibitiwa na kundi la Twirwaneho linalopatikana katika milima hii. Habari tunazo zinasema ya kwamba wanajeshi wengi wa FARDC, wazalendo na jeshi la Burundi kwa sasa wamewasili katika milima hii ya Haut Plateau, ambapo kwa sasa wana mpango wamezingira Point Zero inayojulikana Point Zero, pia wamezingira vijiji vya Rugezi, pia wamezingira Mikenge na wengine Birarumbiri na Minembwe kwa ujumla. Wengine pia wamezingira maeneo ya Ndondo, hapo ni Bijombo, Muramvya, Kihuha, hata huko maeneo ya Rurambo. Kwa hivyo muda kwa muda moto unaweza waka na jeshi la taifa FARDC kukamata maeneo ya Haut Plateau. Sina la ziada na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Asante.